Sauti yako pole pole inanivuta, na moyo wangu haukimbii tena. Usiku ni wetu, hakuna wa kututenganisha.
Kwa nini hukuniambia kama bado yupo?
Anaondoka muda sio mrefu.
Baba, huyu ni nani?
Huyu anaitwa Salma, ni house cleaner wetu hapa. Wakati sisi tunapokuwa hayupo, yeye anakuwa anatuangalizia nyumba.
Hey, Salma.
Kwa nini uko hapa mpaka sasa hivi?
Dad.
Hi, little man. I'm your stepmother.
What?
Yes. Kama ulivyosikia mtoto mzuri. Mimi ni mama yako wa kambo ambaye baba yako anataka kunifukuza baada ya kunifanya takataka na kwenda kumchukua huyu mama yako kwa baba yako wa kambo. Boni, Boni, umenivunjia ndoa yangu mimi Boni. Umenitenga mbali na wanangu. Alafu unakuja kunitambia hii familia yako feki yenye ndoa 10 mimi?
Salma,
koma! Usinisemeshe na usinizoee mbwa wewe. Kwanza mume wako anajua kama uko hapa. Mume wako Saidi anajua kama uko hapa. Mwanangu, mama yako ana wanaume hao wawili.
Rahim, my son.
Boniventure. Hili halijaisha.
Vipi kama atamwambia Saidi? Naogopa Boni.
Mwanaeli, usijizime data. Mimi ndio mumeo.
Muda wa kurudi nyumbani umeshafika.
Hivi Mwanaeli, ni kitu gani usichonielewa? Eh? Kitu gani usichonielewa? Mtoto amerudi hapa kakutana na picha picha ambayo hata hayaeleweki. Wewe sasa hivi unataka kuondoka, unataka kwenda wapi?
Boni, mimi nimemwaga Saidi kama anaenda kumtafutia pesa.
Wewe nitolee mimi upuzi wewe. Ala. Mtoto wetu ndo kwanza amefika. Eh? Leo humu ndani wewe, mimi na mtoto wetu tunalala hapa hapa. Hakuna sehemu ya kwenda. Si unanielewa? Hebu nenda kapike bwana, hebu toka. Hebu kapike huko.
Boni, mimi naomba unielewe tu. Lazima nirudi nyumbani.
Hivi nitumie lugha gani? Nitumie lugha gani ili uweze kunielewa? Eh? Na kwa taarifa yako, mwanangu wa pili anakuja hivi karibuni. Tutaishi hapa kama familia. Sitaki kusikia upumbavu wowote ule. Si unanielewa? Na siku mambo ya kijinga jinga tu bwana.